Naam, ni asubuhi njema, karibu sana. Ni wasaa mzuri wa kuweza kufahamu habari ambazo zimeandikwa tayari siku ya leo ya Jumatatu kwenye magazeti mawili, Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Nami nipo hapa kwa ajili ya kukusogezea vile vichwa vya habari ambavyo hii leo vimebeba magazeti yetu. Nianze na gazeti la HabariLeo mkononi mwangu. Habari kubwa ambayo imepamba gazeti la HabariLeo siku ya leo ni inayosema daa yaongoza mapato vigogo 20 kikaangoni. Katika ukurasa wa pili upo undani wa taarifa hiyo. Lakini mzungu anaswa na keki, jamu, asali za bangi. Katika ukurasa wa tatu utaweza kufahamu kuhusiana na hizo asali za bangi na yote ambayo amenaswa navyo. Lakini pia serikali yasema vikoba havitafutwa, vitarasimishwa kupewa leseni. Lakini pia Mwamposa aibuka na baba yake, ipo kwenye ukurasa wa tatu, yote kuhusiana na Mwamposa. Samia asema AU ongezeni nguvu migogoro Afrika, ipo pia katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia ndani hii leo kuna makala ya nililazimishwa kubeba mihadarati, ipo ndani ya gazeti hili la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Muonekano wake katika ukurasa wa mbele HabariLeo kwa siku ya leo linaonekana hivi. Ukipata nakala yako utaweza kusoma undani wa taarifa ambazo zimeandikwa kwenye gazeti hili. Upande wa michezo, Aussems ataka kurejea Simba, aliyoyasema yote yameandikwa na gazeti hili. Lakini pia Emil ampa tano kipa Ruvu, na kocha wa wekundu wa Msimbazi aanza visingizio. Mjomba awafunda nyota maisha ya ndoa. Katika ukurasa wa 21 upo undani wa taarifa hiyo ya burudani hii leo, gazeti hili la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wa michezo. Huu muonekano wake leo unaonekana hivi katika ukurasa wa michezo gazeti hili. Ukipata nakala yako utaweza kusoma undani wa taarifa zilizopo. Nigeukie upande wa gazeti la Daily News. Habari kubwa hii leo kwenye gazeti la Daily News ni ile ya JPM asema tatueni migogoro ya kodi. Habari imepamba gazeti hili. Lakini pia Tanzania Uganda kuimarisha biashara. Ipo pia ya nyamapori sasa kuuzwa buchani. Undani wake umeandikwa na gazeti la Daily News leo. Ipo pia lakini habari nyingine ni ya viongozi wa halmashauri waliofanya vibaya hatarini kufukuzwa, maneno yake Jafo. Ipo katika gazeti hili leo la Daily News na ni katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti la leo. Muonekano wake katika ukurasa wa mbele Daily News leo muonekano wake ni huu. Ukipata nakala yako basi utaweza kusoma undani wa habari zote ambazo zinapatikana katika gazeti hili. Katika ukurasa wa michezo, Emil kocha wa Yanga huyu kufanya mabadiliko katika mtanange dhidi ya Mbeya City. Lakini pia ipo ya kocha ambao hafurahishwi na kutoka suluhu na Alliance, imeandikwa na katika ukurasa wa michezo wa gazeti hili. Lakini pia waziri mkuu aagiza wizara kumaliza swala la haki za wasanii katika ukurasa wa michezo. Hayo ndio ambayo leo yamechomoza. Muonekano wake katika ukurasa wa michezo, ukipata nakala yako Daily News leo linaonekana hivi katika ukurasa wa michezo. Hivyo ni vichwa vya habari katika ukurasa wa mbele, lakini pia katika kurasa za ndani kuna taarifa mbalimbali za uchumi pamoja na biashara zimeandikwa ili uweze kufahamu masuala mbalimbali. Pia yapo humu, kuna makala ambazo zimeandikwa na picha ambazo zinapigwa pia na wapiga picha makini kabisa. Tupo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunaweka habari pamoja na matukio mbalimbali. Karibu sana ututembelee ili uweze kupata habari na matukio mbalimbali. Mimi naitwa Brown Jonas. Asante na siku njema ya Jumatatu.